Maji.
Eh.
Mtoto alilala na mamaka anasema hakuweza kulala, alikuwa analia the whole night.
Eh. Ah.
So hiyo siku alilala akalala.
Eh.
But so akasema hata nimeenda huko nimepewa dawa lakini sijaweka.
Ah. Eh.
Venye uliniwekea maji sijasikia uchungu, sijikuni tena, niko sawa.
Ah. Eh. Amen.
Nikiwa huku akanipigia simu, tangu siku hiyo niliweka.
Eh. Ah.
Venye niliweka nikahisi uchungu yenye sijai experience.
Eh.
So kuanzia siku hiyo alipona. Hivyo ndio alikuwa amezunguka, wametumia miti shamba, hakuwahi kuwa amepona, lakini from that day up to today amepona na amepona.
Eh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ilikuwa huu mwaka nilikuwa naenda nyumbani,
Mwezi gani?
ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yes.
Eh.
Saa na maji haikuwa pale,
Eh.
nikaambia kijana aende nyumbani, akaniambia niende ninunue maji.
Ah. Songeza mic kidogo.
Hakuniambia ninunue, ni mimi nataka kuenda na maji.
Eh. Eh.
So nikanunua chupa mbili nikamletea, akaizunguza tu hivi, akaniambia wewe enda nyumbani.
Eh.
So venye nilienda nyumbani,
Eh?
alizunguza tu hivi, hakusema anything. Hivi, just hivi.
Akaitingiza.
Yeah.
Sio
Akaitingiza.
sisi okoka. Okoka.
Okay, thank you.
Eh.
So nikaenda nyumbani nikapata mtoto alikuwa mgonjwa, amepelekwa Busia, amekuwa admitted, hajapona bado.
Pangusa dada. Eh. Ah. Eh.
So na penye nilikuwa nimekaa kaletwa, nikasikia mtoto akipumua, ndani yangu najisikia hapo kuna kitu kibaya.
Watu wa kizungu mnapenda so. Eh.
Mbona mtoto anapumua hivi?
Ah. Ah.
So nikaamua nimpee maji.
So ukitaka kuona mtu amesoma so
Nikaamua nimpee maji, those cups, is it cups or vifuniko vitatu.
Usema kwa kizungu. Is it what? Ah, nisaidie kitambaa pastor.
Okay, you understand it.
Ni ushuhuda.
Yeah. So nikampea maji.
Eh. Eh.
Mtoto alilala. Na mamaka anasema hakuweza kulala.
Eh.
Alikuwa analia the whole night.
Ah.
So hiyo siku alilala akalala.
Eh.
But before that nikienda huko aliniangalia kama wow, huyu ni nani sasa?
Alikuwa wanakudharau.
Yeah. Na hata even though simjui. Nikitoka huko hakuwa ameoleka kwa hilo boma.
Eh. Oh.
So aliniangalia hivi hivi nikasema okay, wakati unakuja.
Eh.
Sasa asubuhi yake mtoto amelala.
Sema kuanzia leo wakati umekuja, ushuhuda wangu uko hapa, nitafanyia kitu watashangaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eh?
Sasa mtoto alilala.
Eh.
Asubuhi yake, yani kila mama alitaka kuwa karibu na mimi.
Mama yake.
Mama mtoto na shosho yake.
Eh. Eh.
Ah, kwani mimi ni Mungu?
Ah.
Yaani wanataka mimi. Nikasema Mungu asante.
Eh. Eh.
So sasa kulikuwa na vitu hapo spaghetti kwa nyumba anataka nipe. Sasa for what? Nikasema hapana, wewe pika ukule.
Eh.
So tukurudi nyumbani kwetu penye nimezaliwa.
Huyu ni jirani.
Huyu ni ujombani. Ni ujombani.
Oh. Eh.
Saa kwetu kwenyewe mamangu, my stepmother ambaye yuko saa hizi alikuwa mgonjwa na alikuwa anaenda kuchukua dawa.
Na. Eh. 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 Eh.
Maji ilikuwa inamuwasha hawezi kaa. Sasa nikamwambia weka hapa kwanza.
Eh.
Nikaleta maji nikamwekea tu
Kifuniko moja.
kifuniko kimoja, asante.
Eh. Eh.
So akaenda.
Eh.
Kurudi hakusema kitu, alinyamaza.
Eh. Eh.
Akaniita, kwani hiyo maji kuna nini?
Eh.
Hata sijaweka.
Akakuuliza hiyo maji.
Kuna nini katika hiyo maji? Hebu tena niongezee.
Eh. Ah.
Nikamuuliza kuna nini?
Ambie jirani iongeze pesa.
Iongeze pesa.
Sema iongeze pesa.
Iongeze pesa.
Sema iongeze pesa.
Iongeze pesa.
Sema iongeze pesa.
Iongeze pesa.
Amen.
Amen. So akasema hata nimeenda huko nimepewa dawa lakini sijaweka.
Eh. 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 Eh.
Venye uliniwekea maji sijasikia uchungu, sijikuni tena.
Eh.
Niko sawa.
Amen. Amen.
Halafu ingine ya tatu Nilikuwa na mtoto wa sistangu, ni mtu mkubwa sana.
Wewe. Kwani ulikuwa unafanya kampeni ya kufanyia watu miujiza?
Ni Mungu alikuwa anafanya kazi.
Endelea.
So huyu mtoto ni mtu mkubwa, ako kwa college, lakini akienda kujisaidia haja kubwa, sijui wanaitaje, niseme tu ni mgongo.
Mgongo. Tuendelee tu.
Inatoka. So walinielezea, mimi nimekaa tu nimenyamaza. Nikamwambia mimi narudi Nairobi, lakini nakupea tu maji kidogo. Unapoenda
Sema maji kidogo. Mwambie jirani maji kidogo. Mwambie 1 liter, siuendesheko gari mwana.
1 liter.
Mwambie siuendesheko gari mwana. Sema hiyo laana imevunjika. Ya kutembea na nduthi imeenda. Endeshako gari. Umeipokea tayari.
Amen.
Umeipokea tayari.
Amen.
Hiyo ndio sasa kubwa, ungeanza na hiyo.
Aha.
Inaitwa pale.
So nilimwambia utumie tu kadogo, hii maji pia sitakuwa.
Ongeza sauti.
Nikamwachia maji kidogo, nikamwelekeza venye atafanya, akienda haja kubwa ikitoka anyunyuzie. So pia yeye alifuata maagizo.
Daktari.
Nikiwa huku akanipigia simu. Tangu siku hiyo niliweka venye niliweka nikahisi uchungu yenye sijai experience. So kuanzia siku hiyo alipona. Hivyo ndio alikuwa amezunguka, wametumia miti shamba, hakuwahi kuwa amepona. Lakini from that day up to today amepona na amepona. Hata kuanzia siku hiyo sasa mama yake pia akasongea karibu.
Sema watasonga.
Hakuwa akasonga.
Haleluya.